Hujashindwa, tulia, uje tuongee, yako mambo uelewi, sogea, uje jifunze uelewe. Hapa tuna elimu, maisha, biashara, jifunze na maisha, upate na upendo, ujifunze maisha nchi za nje. Wewe karibu karibu, tujadili YouTube live tuongee.
Sawa sawa kabisa. Kwa maana hiyo, hapa kwa kifupi tunazungumzia wale wanawake walioolewa au walioko na wenzi wao wanaoishi na wenzao, kwamba wao ile kacha ambayo labda ingewafunga kule nyumbani wao waluze kile kipengele cha woman mwenye heshima, hapa inawakava kwa sababu inaonekana ni kitu cha kawaida kusaidiana.
Ndio. Mhm.
Ni kitu cha kawaida kwa mwanaume kumsaidia mke wake, labda atakuosha vyombo au kama kupika au kufanya laundry wakati yule mwanamke anafanya shughuli nyingine.
Mhm. Mhm. Mm.
Ni kitu cha kawaida mwanamke labda wakubaliane wao, mwanaume amue kulea watoto, mwanamke aende kufanya kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini bado mwanamke uta maintain your dignity kwa sababu ni kitu cha kawaida kwa hapa Marekani, si ndio?
Mhm. Ndio.
Sasa hebu tuende kule Tanzania. Kwanza Bishop Nyesaki, na vitu viwili ambavyo nitarudi kwako. Utatuelezea kwamba zile heshima ulizozisema mwanzo za mwanamke ambazo hazina excuses za kudondoka, hazina excuses za season, yani zinatakiwa mwanamke awe nazo wakati wote. Utatuelezea hizo heshima ni zipi, at least tupe idea. Alafu utaunganisha vile vile kutuambia huu tofauti wa kijamii sasa, si ndio? Umesikia vyote ambavyo dada Zawadi hapa amevitaja. Kule nyumbani sasa utatuambia mwanamke labda aliolewa, ni vitu gani akivifanya ataonekana huyu mwanamke kweli hana heshima, ameluzi heshima yake, si ndio?
Yeah.
Karibu sana utueleze.
Asante sana, nimemwelewa vizuri sana mpendwa dada Zawadi. Akieleza jinsi mwanamke wa heshima hapa, maisha ya mwanamke hapa Marekani. Kule nyumbani kuna vitu ambavyo ni kweli kabisa ni desturi. Lakini siku zote kuna desturi ambayo ni nzuri, lakini ndani yake hukosi ubaya. Kuna desturi ambayo hainyoki moja kwa moja hivi. Kuna uzuri lakini kuna mahali unaona imebana. Kwa mfano ameeleza dada Zawadi hapa kwa swala, mmetoka wote kazini. Kule nyumbani watu wametoka shambani wote. Lakini wakifika baba anashika remote kuwatch nini? TV. Mama ana nguo za watoto hapo hajafua. Ana vyombo hapo. Anatakiwa kanunue mboga, anatakiwa apike. Lakini bado akichelewa bado atatukanwa, umechelewa kupika. Wakati wote walikuwa wako kazini. Hiyo kitu ilikuwepo kutoka kwa mababu zetu, lakini haimfanyi huyu mwanamke kuonyesha kwamba naye ni mwanadamu anayeweza kuchoka kama mtu mwingine, kama mwanaume anavyoweza kuchoka. Kwa hiyo kuna visheria, mfano kule nyumbani, kwa mfano leo ikatokea mimi, kwa mfano nitoe mfano wa kwangu. Nina watoto wa kiume na wa kike. Sasa mimi nimewafundisha watoto wangu kutoka utotoni. Wanajua kudeki, wanajua kusugua masufuria, na hata tukiwa nyumbani, wewe utadeki, wewe utadeki chooni, vyoo vya nje, wewe utafanya hivi, wewe utapika. Sasa siku moja mama mmoja anaingia pale, anakuta mwanangu wa kwanza yuko amekazana kusugua sufuria. Na mwingine yuko chooni anaosha vyoo. Alienda akarudi akasema, huyu ni nani? Nikamwambia huyu ni mwanangu wa kwanza. Na yule mwingine nikamwambia wa pili. Akasema umewezaje? Kwa nini wanafanya usafi wakati wewe upo na dada zake wapo?
Hao walikuwa ni watoto wa kiume, si ndio?
Ni watoto wangu wa kiume.
Okay.
Ni watoto wangu wa kiume. Kwa hiyo yule mama akaniuliza kwa nini wanafanya hivi kusugua masufuria wakati dada zao hata wangerudi shule baadaye wangeyakuta. Nikasema nataka wawe mababa bora baadaye. Kwa sababu kuna wakati anaweza kaoa mke wake akaumwa. Je, nani amsugulie sufuria? Nani ampikie mke wake? Nani amfulie nguo mke wake? Kama yeye anategemea kwamba tu mwanamke afanye. Kwa hiyo anatakiwa afunzwe kutoka utotoni kwamba kila kazi, kuna kazi ambazo hazina ugomvi ukifanya. Ukifua nguo hautakatika mikono.
Ukiosha vyombo kwa upendo kwa mke wako hakuna shida. Ukimsaidia mke wako kupika wakati wote mko hapo, ni upendo. Ni moja ya vionjo vya upendo ndani ya familia, kujua kwamba na yule ni mwanadamu. Kwa hiyo nyumbani, kwa mfano ikatokea leo hii omkute baba anambadilisha mtoto, anamfuta mtoto amejisaidia hapo, anambadilisha diaper. Hey, hiyo ni limbwata kubwa kabisa. Au mama, baba amebeba mtoto anaenda sokoni labda kununua, amebeba mtoto au anampeleka hospitali, mke wake anaumwa, yani kila mtu atageuka njiani amwangalie yule baba. Ni baba wa aina gani? Na ukizingatia kwetu kule sio wote wenye magari. Watu wengi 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 wanategemea daladala. Kwa hiyo kutoka nyumbani kwake mpaka kwenye kituo cha daladala atatembea. Amebeba mtoto anampeleka hospitali, either mke wake anaumwa, either mke wake hayupo, mtoto ameugua ghafla. Kila mmoja atamgeukia kumuona. Maana sio kacha yetu kwamba mwanaume abebe mtoto anaenda naye wapi? Mke wake yuko wapi? Atasemwa hata na yule mtu asimjua.
Si umeona hapa ndio nilikuwa na Dada Zawadi, hapa ndio nilikuwa nasema kwamba mwanamke aliyoko kule nyumbani, ile kacha inamfanya anakuwa kwenye very high risk ya kupoteza udignity wake kwa ajili ya ma expectation.
Atasema.
Umeona? Lakini huyo huyo mwanamke angefanya hivyo kwa hapa, bado ange maintain the dignity. Umeona? Wow, endelea Bishop. Very interesting.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tulivikuta ni kacha zetu, lakini sio vizuri kwa nyakati tunazoenda. Kama vile tulivyokuwa tunalia kwenye harusi, sasa hivi wewe ni mtu analia machozi, anafurahia ni siku yake, anafurahia kwa sababu haijirudii tena. Kwa hiyo ataifurahia, atadansi vizuri kwa sababu haijirudii, ni siku yake ya historia. Kwa hiyo kuna kacha ambazo tulizikuta zinazomkandamiza mwanamke kwamba hiki kitu ni cha mwanamke tu, hicho ni tatizo. Viko ambavyo hapa Marekani ninyi ni sawa, lakini kwetu ni tatizo kwa sababu ni kacha ambazo tulizikuta, lakini zingine zina mapungufu.
Wow. Wow.
Lakini pia kuna asili ya heshima ya mwanamke duniani. Hiyo haibadiliki. Na hata kama tukiibadilisha ni kutokana tu na tuseme kwamba na udhaifu wa wanadamu au nyakati za mwisho au shetani anayeingilia katikati. Kwa mfano, jambo la kwanza, hatutaweza kubadilisha heshima ya mwanamke kwamba ameumbwa ya kimaumbile kwamba ni mwanamke. Hii heshima ya mwanamke ya kimaumbile ambayo Mungu ametufanya sisi wanawake. Mwanamke yeyote ana heshima kama mwanamke. Na Mungu alivyomuumba mwanamke ni tofauti kabisa na alivyoumbwa mwanaume kwenye maumbo yake, kwenye mwili wake. Sasa mahali hapa watu wengi hawaelewi ni nini Mungu alikifanya kwa mwanamke. Kwanza mwanamke akaitwa mwanamke, haijalishi ni mbaya kiasi gani, ana kitu cha tofauti ndani yake.
Tena nikikuongezea hapo Bishop, yule mbaya hayupo.
Oho.
Wanawake wote ni wazuri, si ndio jamani?
Ehe. Oya.
Wanawake wote ni wazuri.
Wote wow.
Ni kutokana na vile Mungu alivyotuweka.
Yes.
Mwanamke yeyote, mwanamke awe mweusi awe mweupe awe mfupi awe mnene, ana kitu chake cha tofauti sana.
Yes.
Kwa hiyo yale maumbile yetu tu yanadhihirisha kwamba sisi ni watu wa tofauti. Mwanamke popote duniani. Na ndio maana kuna vitu ambavyo tunatakiwa kama wanawake tutunze heshima zetu. Kwa mfano, mwanamke tuna maziwa. Haya maziwa ni special kwa ajili ya uumbaji na kwa ajili ya kulea watoto ambao Mungu ametupatia. Lakini sasa hivi unakuta ile kitu inatoka kwenye kile Mungu alichokifanya, imeingia kwenye kitu kingine. Ni kuvunja heshima kubwa sana mbele ya Mungu. Kwa sababu unapozungumza kifua cha mwanamke, hiki ni chakula cha mtu. Ni chakula mtu, kuna mtu asipokula hivyo anaondoka duniani. Kwa hiyo, na hata ukiangalia, siku moja nilikuwa nafuatilia namna Mungu alivyotuumba wanawake. Siku moja mimi nilifanya utafiti, nikataka nionje maziwa ya mwanamke yananogaje. Nilikuwa nanyonyesha. Kweli kabisa mimi huwa napendaga utafiti. Nilikuwa nanyonyesha. Nikalamba hivi. Nikasema Mungu ni fundi.
Hebu tusimulie, maana wengine hatujawahi, si ndio?
Mungu ni fundi. Mimi nimewahi lamba. Nikasema naonja. Kwa nini watoto wakiacha hii ziwa paka wengine wanaugua?
Yana sukari au yana chumvi?
Yana sukari, haijakolea sana wala sio ndogo, iko kati.
Wow.
Halafu yana ujoto, uvuguvugu, yani ule sio haichomi wala sio ya baridi, yapo hapo katikati.
Zawadi, ulionja nini jamani? Mbona umefurahia sana? Unakumbuka alivyokuwa yako vipi chumvi ilikolea?
Kwa hiyo niliona hicho kitu nikasema Mungu ni wa ajabu sana. Kitu namna alivyotufanya wanawake. Wanawake tunatakiwa kumheshimu sana Mungu alivyotutengeneza. Lakini maumbile ya mwanamke tu yalivyo. Maumbile ya mwanamke ni kiwanda. Ni kiwanda. Ni kiwanda cha kuleta uumbaji wa Mungu duniani.
Okay.
Kwa hiyo kama ni vile kiwanda tulivyo, na ndio maana wanawake wengi kwa kukosa hiyo heshima ya kujiheshimu tumesababisha heshima ya mwanamke imeshuka sana chini.
Kwa maana hiyo nikiongezea, nikijaribu kui summarize hiyo maelezo kwamba mwanamke anatakiwa avae mavazi ya
Yes.
kujiheshimu, kustahimili, ya kujifunika, si ndio?
Ya kujiheshimu. Na ndio maana utakuta mwanaume ni mwanadamu naye amezaliwa miezi 9 kwenye tumbo la mama yake. Lakini achana na nyakati za leo ambazo wanaume wanatamaniana, hizo nyakati za mwisho ambazo zilitabiriwa katika vitabu vya Biblia, vitabu vya dini. Lakini mwanamke yeyote akitembea, kwa mfano akatokea, kwa mfano sasa unakuta mwanamke ametembea uchi, inaleta shida sana upande wa wanaume, kwa sababu wanapotazama vile miili yao, utakuta huyu mtu lazima anabadilika ufahamu wake. Nini? Ameona kitu ambacho hakutegemea kukiona.
Kwa maana hiyo sio tu kwamba wamepunguza ule dignity, wameleta madhara mengine, wamesababisha mtu mwingine kadondoka kwa ajili ya kurudhi dignity.
Makubwa sana.
Mbona bado hujashindwa?